Msambelwa Show, Msambelwa Show, Msambelwa Show.
Nalingi yo Congo, banyokoli yo mboka na biso.
Pendwa, nawakaribisha nyote kwenye Msambelwa Talk Show. Ni siku nyingine nzuri ambayo nimependelea sana kuzungumza nanyi wasikilizaji wangu, na nimeona si vibaya sana kuwajulisha yanayojiri hasa kutoka katika nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Naamini Wakongomani wengi sana wanatambua vema kwamba leo ni tarehe 30 za mwezi wa sita au ni tariki 30 mwezi wa sita ambao ni tariki ambazo nchi yetu ilikwenda kupata uhuru kutoka kwa Wabelgiji. Na leo tunafikisha miaka 57 tangu nchi ilipopata uhuru kutoka Wabelgiji. Miaka 57 imepita. Nchi ya Kongo ilikuwa chini ya utawala wa Wabelgiji tokea mwaka wa 1885 hadi pale tulipopata uhuru mwaka wa 1960 tariki 30 kutoka kwa Emery Patrice Lumumba. Na nchi ya Kongo kabla ya wakoloni kuja katika nchi ya Kongo, Wakongomani walikuwa wako organized. Si kwamba ilikuwa taifa ambalo lilikuwa lipolipo tu, ni taifa ambalo lilikuwa limejipanga vizuri, na tulikuwa na taifa kama vile taifa la Waluba, tulikuwa na Walunda, kulikuwa na Wagaragans, kulikuwa na yale mataifa ya Kuba. Na hizi zilikuwa tawala, zilikuwa falme ambazo zilifanya vitu vizuri sana, na ni nchi ilikuwa nzuri, na Wakongomani walifaidi kutokana na nchi yao kutokea mwaka 1482 hadi mwaka 1483 palitokea mtu ambaye alikuwa anaitwa Diego Cao. Huyo alikuwa ni mtu kutoka mji wa Portugal ambaye alikuja kuzunguka zunguka kwenye mto Kongo ambao ni Fleuve Congo, na huyo akajidai kwamba yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza kufika kwenye ufuko wa ule mto wa Kongo, lakini kumbe yule mtu alikuwa ametumwa tu na mfalme wa Ubeljiji ambaye alikuwa Leopold wa pili kuja kuangalia namna gani mazingira yalivyo ili waje kutawala ile nchi. Ilipofikia mwaka 1879 alitumwa mtu ambaye anaitwa Henri Morton Stanley. Huyu alikuja kuzunguka kwenye Afrika ya Kati na zaidi katika nchi ya Kongo, na alikuwa ametumwa na mfalme wa Ubelgiji kuja kuangalia tu ni namna gani wangeweza kuja kutawala ile nchi. Na ilipofika kwenye conference kubwa ambayo ilifanyika pale Berlin ambayo ni Ujerumani mwaka 1884 na mwaka 1885, wakati tawala za Europe, tawala za wazungu zilipogawa nchi za Afrika, ni pale ambako waligawa Afrika kama vile keki ya harusi inavyogawika, na hapo Kongo ikawa chini ya utawala wa mfalme Leopold wa pili wa Ubelgiji, na ikawa kama mali yake binafsi. Kwa lugha ya Kimombo pale ikaitwa Etat Independant du Congo. Ina maana kwamba ilikuwa ni mali binafsi ya Leopold wa pili ambaye alikuwa ni mfalme wa Ubelgiji. Lakini ilipofika mwaka 1908 Ubelgiji wakakaa chini tena, wakatawala, wakaamua kwamba nchi ya Kongo iwe sasa chini ya utawala wa Ubelgiji. Ina maana kwamba Ubelgiji ikawa ndiyo koloni sasa moja kwa moja ya nchi ya Kongo, na hapo ikaitwa Congo Belge, yaani Kongo ya Ubelgiji, ikawa sasa ni mali ya Ubelgiji. Na wao walikuwa na nia ya kutawala ile nchi, si kwamba walitaka kuachia nchi ya Kongo, ni kwamba walitaka watawale ile nchi na wabaki katika nchi ya Kongo na iwe kama mali yao binafsi. Lakini ilipofika Baada ya jitihada nyingi, wanasiasa wa Kongo, Emery Patrice Lumumba pamoja na kundi lao, tariki 30 za mwezi wa sita ambao ni siku kama ya leo, tukapata uhuru kutoka kwa Wabelgiji. Na baada ya uhuru, baada ya sisi kupata uhuru kutoka kwa Wabelgiji, basi matumaini ya Wakongomani yaliweza kurudi. Wengi walifikiri kweli ilikuwa ni mwisho wa utawala wa kimabavu wa Wabelgiji wa kikoloni wa kugandamiza Wakongomani, lakini mambo yalikuwa sivyo. Baada ya uhuru tu nchi ikawa imeingia kwenye machafuko makubwa sana. Kwa lugha ya Kimombo tunasema nchi iliingia kwenye kao, sababu kuna watu wa Katanga walianza kuleta vurugu ya kujigawa, pia watu wa Kasai wakawa wanaingiza vurugu. Basi ilibidi Wabelgiji wakimbie kutoka Kongo. Wabelgiji wote wakawa wamekimbia kutoka Kongo. Wakati huo Umoja wa Mataifa ukatuma vikosi nchini Kongo, na ni hapo sasa baada ya vikosi kuja nchini Kongo, machafuko yalipoingia, ikafanyika mauaji. Baada ya miezi michache tu nchi kupata uhuru, ikafanyika mauaji ya Emery Patrice Lumumba, yani asasina ya Emery Patrice Lumumba ikafanyika mwezi wa kwanza mwaka 1961, na nchi ikawa imeingia kwenye machafuko. Kipindi hicho Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga alikuwa ni mkuu wa jeshi, alikuwa ni chef d'etat major wa Kongo, na akachukua sasa utawala kimabavu kutoka mikononi mwa Joseph Kasavubu ambaye alikuwa rais wa kwanza wa nchi ya Kongo. Wakati alichukua madaraka kwa kimabavu, watu walifikiri labda pia nchi ingerudi, kwa sababu Mobutu aliwapa Wakongomani matumaini makubwa kwamba nchi ingekuwa imetulia na uchumi ungekuwa vizuri na watu wangetegemea mabadiliko makubwa sana tofauti na yale ambayo waliyaona kutoka kwa Wabelgiji. Jambo la kwanza, Mobutu aligeuza jina la nchi kutoka Kongo ikaitwa Zaire. Kongo ikachukua nchi ya Zaire, yani ikaitwa Zaire. Na baada ya nchi kuitwa Zaire, akawa na mambo mengineyo mengi tu ambayo alijitahidi kuyafanya kama vile kubinafsisha migodi na kubadili baadhi ya majina ya Wabelgiji, majina ya kikoloni ambayo ilikuwa imewekwa kwenye miji mikubwa kama vile Albertville, kama vile Libreville, yani yale majina ya wale wa koloni kama vile mji wa Kinshasa, mji wa Lubumbashi, mji wa Kisangani, mji wa Bukavu, majina yakabadilishwa, yale majina ya kizungu, ya Kibelgiji, ya kikoloni akayatoa. Watu wakapata matumaini makubwa kwamba labda nchi ingeweza kufanikiwa, labda nchi mabadiliko makubwa angeweza kuonekana katika nchi, lakini la sivyo, Mobutu akaingia kwenye utawala wa kimabavu chini ya utawala wa chama chake ambacho kiliitwa MPR, Mouvement Populaire de la Revolution. Na hiki chama watu walilazimishwa kujiunga na chama hicho, na wakati huo hapakuwepo na vyama vingi, utawala wa vyama vingi ulikuwa ni utawala wa kimabavu. Chama kilikuwa ni kimoja tu, Mouvement Populaire de la Revolution. Na kuna lugha ambayo ilikuwa inatumika kwa lugha ya Lingala ambayo inasema olinga olinga te oza membre ya MPR, yaani upende usipende, wewe ni mwanamemba tu wa MPR, kwa sababu hauna lingine la kufanya, hauna pa kwenda wala hauna chochote cha kujifanya. Basi Mobutu akajifanya Mungu mtu. Kweli nchi iliharibika sana, mishahara hakuna, wanajeshi hakuna mishahara, hakuna chochote, thamani ya pesa ikawa imeharibika. Akatawala nchi miaka 32, ikiwa ni muda mgumu sana kwa Wanazaire wakati huo, japokuwa alifanya vitu vya kubadilisha majina, kutoa Leopoldville kuita Kinshasa na mambo mengine, lakini alishindwa kabisa kusimamia kile ambacho alikuwa akikiongea kwenye propaganda zake. Baada wakati huo maandamano yalianza kuonekana kila kona katika nchi ya Zaire, kwa sababu watu walikuwa wamechoka kutawaliwa kimabavu, na Mobutu akaamua kwamba njia nzuri ambayo labda ingefanya ile nchi ya Kongo kuonekana kwamba Watu wangekuwa nchi ya Zaire ingekuwa na matumaini, basi akaamua kwamba nchi iweze kuwa na mfumo wa vyama vingi. Hiyo waliita kwa lugha ya Kimombo multipartism. Ina maana kwamba akaruhusu kwamba vyama vingine hivyo sasa vina ruhusa ya kufanya siasa katika nchi. Na hiyo ilikuwa ni tariki 24 mwezi wa April, ilikuwa mwaka 1990, ambayo alifanya discours de la démocratisation. Akaruhusu kwamba demokrasia ingeweza kuingia katika nchi, lakini ilikuwa tayari nyuma, sababu wakongomani walikuwa kabisa wamechoka na utawala ule wa kimabavu ambao uliacha watu kuishi bila matumaini yoyote. Na hapo ndio ulikuwa mwanzo kabisa wa kuanguka kwa utawala wa Mobutu au shit ya Mobutu. Utawala wake ulianza kabisa kudidimia nguvu tokea mwaka 1989 hadi mwaka 1997 alipo kabisa ng'olewa madarakani na mzee Laurent Desire Kabila. Ilifika mwaka wa 1991, ilikuwa ni mwezi wa 8, kumrazi 91 92, ambako ilifanyika baraza kubwa conference ambayo ilifanyika Kinshasa pale, ambayo ingezungumzia namna gani kuweza kubadilisha constitution ya Congo ambayo ilikuwa constitution ya Luluabourg ambayo iliweza kuwekwa mwaka 1964. Lakini haya mambo yote hayakuweza kufikia lolote kabisa, sababu wakongomani walikuwa wamechoka, walikuwa wamechoka kabisa, na walikuwa hawana matumaini mengineyo yote juu ya utawala wa Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga. Na wakati huo akapewa waziri mkuu Tshisekedi wa Mulumba ambaye alikuwa ni leader wa opposition. Yeye ndiye ambaye alikuwa ni opoza mkubwa sana wa Mobutu wakati ule, lakini baadaye tena Mobutu akaweza kumng'oa madarakani tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1993. Basi nchi ikawa imeingia kwenye vurugu na uchumi ukawa mbaya zaidi sana. Ilifikia hatua kwamba kununua pipi au kununua andazi sokoni unapeleka gunia la fedha, kitu ambacho hakikubaliki kiuchumi kama wanauchumi ambao wamebobea. Mambo yakawa mabaya sana na nchi ikafikia pabaya. Ilifika tariki 21, kumrazi tariki 21 mwezi wa Septemba mwaka 1991, wanajeshi hawakulipwa kabisa hata senti moja. Basi kwa hasira kubwa wakafanya mgomo katika mji mkuu wa Kinshasa, wakafanya pillage, wakavunja maduka, wakajichukulia kila kitu kabisa. Na hiyo ilikuwa ni tariki 28 hadi tariki 30 mwezi wa kwanza mwaka 1993 ambako hayo mambo yalifanyika katika mji mkuu wa Kinshasa. Na baadhi ya wanajeshi wengi walifariki, na akiwemo pia balozi wa Ufaransa wakati ule ambao alikuwa katika nchi ya Zaire. Basi kuanzia mwaka 1997 watu walikuwa na matumaini kwamba nchi imeingia kwenye mfumo mpya baada ya kung'atuliwa Mobutu. Watu wakafikiri kwamba labda matumaini yalikuwa yamerudi, AFDL ikaingia, watu wakawa na matumaini kwamba labda nchi ingeweza kupata mabadiliko kutoka utawala wa mzee Laurent Desire Kabila. Na alikuwa kiongozi msemaji wa kundi hilo mzee Laurent Desire Kabila akajitangaza kuwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo ilikuwa Zaire. Yeye akarudi tena na jina lile la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na ilikuwa ni mwezi wa 5 1997, na ni hapo pia nchi ikabadili jina kama nilivyoongea. Basi utawala wa mzee pia ukaja kuingia pia. Demokrasia ilikuwa ni hafifu, japokuwa mzee alifanya kazi nzuri sana.
na watu walianza kuonyesha matumaini ya kumpenda, na nchi ikawa imeingia tena. Wakati huo huo nchi ikaingia kwenye vita vya pili ambayo kwa lugha ya Kimombo wanasema Deuxième Guerre du Congo. Hiyo ilipelekea kuuliwa kwa mzee Laurent Desire Kabila mwaka wa 2001. Mzee alipouliwa, nchi iliingia kama mnavyojua kwenye kao nyingine, na baada ya hapo tulipitia wakati wa M+4. Palikuwa na rais mmoja ambaye alikuwa na watu wa chini yake wane, na ulikuwa ni mfumo ambao hujawahi kufanyika popote, ulifanyika kwa mara ya kwanza katika nchi ya Kongo. Basi nchi iliingia, watu wakawa wamepata matumaini pia. Ilipofikia Joseph Kabila Kabange akachukua utawala, akapewa nafasi ya kuongoza. Wakati huo aliongoza M+4 hadi mwaka 2006. Basi matumaini ya Wakongomani yakawa yamerudi. Mwaka 2006 Joseph Kabila akaandaa uchaguzi ambao ulifanyika popote nchini, na ikaonekana kuwa kwamba ulikuwa ni uchaguzi wa kwanza wa kidemokrasia ambao ulifanyika katika nchi ya Kongo. Matumaini ya Wakongomani yakawa yamerudi. Baada ya utawala huo, Kabila Joseph alikuwa na projects ambazo aliahidi Wakongomani kulingana na 5 chantiers, yani vitu vikubwa vitano ambavyo angevifanya, lakini kuna baadhi ya vile ambavyo vilifanyika na vingine havikuweza kutekelezwa. Basi tukafika muhula wa kwanza wa uchaguzi ukawa umemalizika, tukaingia kwenye muhula wa pili mwaka 2011. Nchi ikaenda kwenye utawala ambao uligubikwa na corruption, rushwa nyingi, na upande kabisa wa opposition na wakurizika na uchaguzi ambao ulifanyika, kwa sababu wengi walidai kwamba Etienne Tshisekedi alikuwa amechaguliwa kwa wingi wa kura kuwa rais wa nchi, lakini haikuwezekana kupata nafasi hiyo. Basi Kabila akawa tena amechukua nafasi ya kuongoza nchi kwa kipindi hicho. Na ikumbukwe tu kwamba constitution ya Congo inasema kwamba rais atatawala kwa muhula wa miaka 2, na baada ya miaka 2 atang'atuka na ataandaa uchaguzi ili kupisha rais mwingine aweze kuingia, jambo ambalo halikufanyika wakati utawala wa Joseph Kabila ulipomalizika mwakani. Sasa hiyo ilipelekea vurugu nyingi sana popote katika nchi ya Kongo, kuanzia Kinshasa mpaka maeneo yote ya nchi, vurugu nyingi, maandamano mengi, wakidai kwamba uchaguzi uweze kufanyika. Pia palikuwa na konferensi ambazo zilifanyika. Edem Kodjo alitumwa, yule Mtogo ambaye alikuja kusimamia amani katika kusimamia yale maongezi ambayo yalifanyika, lakini hakuna chochote kilichofanyika. Kanisa la Kikatoliki pia likaingilia kati, wakafanya mkutano, lakini baada ya kuweka saini makubaliano yote ambayo yalifanyika, hakuna chochote ambacho kimefanyika mpaka sasa. Leo ninapozungumza na wewe mpendwa msikilizaji wa Msambelwa Talk Show, ni kwamba tunasherehekea miaka 57 tokea nchi ipate uhuru kutoka Wabelgiji.
Kongo, Kongo nde mboka, mboka ngo mokengeli koi, mboka ngo mokengeli léopard.
Swali ni kwako, je, tunasherehekea kweli miaka 57 ya uhuru? Na lile jambo ambalo lilizungumzwa wakati tunapata uhuru kwamba après l'independance égale avant l'independance, ina maana kabla ya uhuru na baada ya uhuru mambo ni yale yale.
Mikolo tosekelaki na mosolo ya mboka Kongo ekoki.
Je, ni kweli?
Tofungwani miso lelo, tomoni bozoba nyonso tosali.
Kwa sababu kwa muda huu ambao ninazungumza na wewe, ukienda kwenye East ya Congo,
Oya kobongisa Kongo avenir, ebongi tosala, moto nyonso ata mwana.
miji kama vile Beni, miji kama Goma, miji kama Bukavu, ukienda Fizi na maeneo mengine yote katika nchi, hakuna amani.
Kongo ya mosolo, mpembe ya nzoku, Kongo ya bwanya, kasa ya mbila, Kongo ya makasi, moto ya nkoi.
Kuna maeneo mpaka muda huu ambao nazungumza na wewe, watu wako porini, watu hawana chakula, watu hawana chochote, hawana tumaini, hawana tegemeo la jambo lolote. Muda kama huu ambao ninazungumza na wewe, maeneo mengine vita vinapamba moto, na huku ni miaka 57 za uhuru. Tukiangalia nchi ambazo zilikuwa na uwezo kama Kongo kwa miaka hiyo, nchi kama Canada, wakati Kongo inapata uhuru tulikuwa tunalinganishwa PB, yani Prix Brut National PNB ilikuwa ni sawasawa na Canada.
Mikolo tosekelaki na mosolo ya mboka Kongo ekoki. Tofungwani miso lelo, tomoni bozoba nyonso tosali. Oya kobongisa Kongo avenir, ebongi tosala, ebongi tosala, moto nyonso ata mwana.
Nchi kama China na baadhi ya nchi nyingi tu za Ulaya zilikuwa zikilinganishwa na kwenye standard ya maisha na nchi ya Kongo.
Ya mosolo pembe ya nzoku Kongo ya bwanya kasa ya mbila Kongo ya makasi moto ya nkoi.
Lakini baada ya miaka 57 ya uhuru, nchi bado iko.
Wanakula kwenye kisinia, wanakula wali kama vile sijui nini. Pesa zote wazungu wakawa wamedhibiti. Kwa hiyo wapendwa, tusisherekee kwamba tumepata uhuru, tusherekee labda taabu za ndugu zetu ambao wanakufa pale Beni na Goma, tusherekee taabu za ndugu zetu ambao wanakufa pale Fizi, tusherekee ndugu zetu ambao wanateseka, ambao hawana matumaini ya kuamka kesho, ambao hawana matumaini ya kula kesho, mpaka dakika hii wengine hawajui watakula nini. Wewe unasherekea unasherekea uhuru. Tuna uhuru kweli?
Nalingi yo Congo, banyokoli yo mboka na biso.
Mpendwa mtazamaji wa Msambelwa Talk Show, nikushukuru sana kwa kutazama show hii na nikuombe uendelee kukaa kwenye runinga yako kutazama Msambelwa Talk Show, sababu vipindi vingi vinakuja. Ili uweze kupata taarifa zetu kwa haraka, inabidi usubscribe kwenye YouTube channel yetu Msambelwa Talk Show, na kila tunapoweka video basi utakwenda kupata taarifa mara moja na utaona ni kitu gani ambacho kinajiri. Asante sana kwa support zenu, asante sana kwa kutazama Msambelwa Talk Show. Tuendelee kuwa pamoja. Mungu awabariki sana na Mungu atuzidishie ili katika nchi yetu tuweze kupata uhuru wa kweli ambao siku moja Wakongomani watakaa chini na kusherekea kwa pamoja na kufurahi kwa uhuru wa kweli wa kweli wa kweli. Asante sana.
Nalingi